Kufunga mapapa wa dawa za kulevya, ambapo ni mapapa watatu wa dawa za kulevya. Kwanza ilimhusisha mfanyabiashara maarufu sana jijini Tanga, anaitwa Yanga Omar Yanga, maarufu rais wa Tanga, yeye kwa kamatiki. Lakini baada ya wenzetu vyombo vya mahakama na sisi baada ya kutoa ushahidi kwa haki na bila upendeleo, ameweza kufungwa miaka 30 jela. Lakini na huyu alikutwa na hatia baada ya kukutwa na dawa za heroin uzito wa gramu 1052.63. Pili, mahakama kuu ilimkuta na hatia bwana Ayubu Mfaume Kiboko. Huyu mpaka kutoka malalamiko kama kuna baadhi taifa zilizopo ana vijana ambao mpaka sasa hivi wako magerezani China kama 68. Sasa muone jinsi gani ambavyo jamii na watoto wetu wanavyoumia, na nyinyi kama wajumbe mjaribu kuelimisha jamii na muisupport serikali na mamlaka na staff wa mamlaka katika kupambana hii. Huyu aliweza kuhukumiwa miaka 20 gerezani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin yenye uzito wa gramu 251.25. Bado ni kijana mdogo ambaye ni nguvu kazi ya taifa. Watu hawa wamekamatwa na heroin na bangi. Jamii tunaipeleka wapi? Nafikiri imeshachukua picha zao, itabidi tuendelee, watoeni. Huyu ni maarufu Mama Udodi, anajulikana kuliko hata mume wake kule mtaani.